Ndio hicho hapo.
Sasa hivi.
Yaani huyu kijumbe namzimia simu sasa hivi hapa, sinipe presha ya kufa. Nishamwambia maokoto sina, nikipata maokoto nitakutumia. Kitu gani ananikaro juu juu anataka kunitia presha ya kufa? Ngoja nimzimie simu, akipiga simu haipatikani. Kitu gani? Ah. Dana kijumbe, nikipata maokoto nitakutumia. Jirani mpya huyo. Jamani. Mimi nikajua uko ndani, kumbe ulitoka. Karibu uketi hapa.
Ah, shakaribia. Vipi za kushinda?
Ah, salama tu. Mimi nikajua muda wote hapa uko ndani, maana hapa nilikuja kwenye mlango wako nikaangalia nikasema nisikuite mwenyewe, utakuwa labda umelala muda huu.
Hata sikuwa ndani shoga yangu. Nilikuwa nimetoka mara moja kwenda kumalizia hivi nguo vyangu vile vitatu nilivyokuwa nimeacha, kwa sababu vitu ujue niliingiza toka juzi tu.
Kumbe.
Kwa hiyo naenda kuchukua tu hizi baadhi ya nguo zilizobaki, maana muda si mrefu hapa nitakiwa niende chuo. Sasa kuna nguo zingine ambazo nilikuwa nataka nivae leo kwendea chuo zilikuwa humo, nilikuhama.
Ah, kumbe wewe ni mwanafunzi wa chuo.
Eh.
Basi karibu mtaani kwetu bwana, mwanafunzi wa chuo mtaani kwetu kama unavyoona pambe vipi, mtaa umepoa, hakuna baya wala hakuna lolote baya. Yaani wewe kwanza akili kikupata jambo unakuja hapa kwa ndugu yako hapa Punga Sese, lolote ile mimi nitakusaidia.
Kwa hiyo wewe uko muda mrefu sana hapa eh?
Ah, mimi ni mpangaji wa miaka mingi. Mimi mpangaji mkongwe hapa kwenye nyumba hii.
Eh.
Mimi muda mwingine hapa na hata kodi yangu ikifika napitishaga miezi 6, miezi 8. Mwenye nyumba ananielewa, mimi mpangaji mkongwe.
We.
So sina baya mpaka sina baya tena.
Basi nashukuru nitakuwa nimepata ndugu, manake huku ndani kwangu nilipoishi chumba nilichopanga nakaa mwenye kama mchawi, sina shoga, sina ndugu wa kusema kuja kunitembelea, ndugu zangu wote wako mkoani. Kwa hiyo mimi nadhani wewe utakuwa ndugu yangu wa hiari.
Ah, usijali, yani haina manyepe manyepe kabisa. Na ulisema anaitwa nani? Kidawa?
Sio kidoa, Kidawa.
Ah, Kidawa.
Eh.
Karibu sana jirani, mpangaji mpya.
Eh, asante basi.
Na humu ndio umekaa umetuletea mazawadi au?
Jirani una moto. Hata usijali jirani yangu kuhusu zawadi tu. Hilo ondoa shaka kabisa, mimi nitakuwa nakuletea zawadi. Kikubwa tu kama nilivyokuambia utakuwa dada yangu wa hiari, ndugu yangu wa hiari, hivyo tu. Mimi acha niingie ndani niende nikajimwagie maji, nijiandae, maana muda si mrefu natakiwa niende chuo.
Haya, mwanafunzi wa chuo bwana, watu na masomo yao mjini, watu na mambo yao, ndege na viota vyao, wanachuo na masomo yao.
Jirani bwana. Haya jirani, niko ndani.
Haya.
Jirani.
Usije ukaomeka bomu likatulipukia.
Hamna jirani, ila jirani yangu wewe. Tutawezana kweli kwa mambo haya, kama mambo yenyewe ndo haya.
Hatutawezana tu, tusipowezana si unaama, kwani umelazimisha kukaa kuishi hapa mwanachuo?
Haya jirani, niko ndani.
Haya bwana mwanachuo, una baya mwenyewe. Jamani, kweli wafadhilaka wapundaka na huyu mwanafunzi wa chuo ana ustaarabu wa gongonda kutoboa kwenye miti. Na kwa hii tabia hii kweli ataolewa kweli huyu? Hakuna mwanaume anaweza kamuoa huyu msungo. Nimempikia vizuri tu kwa wema wangu. Kuosha vyombo kumemshinda. We Kidawa! Kidawa! Kidawa!
Nini bwana?
Nyonyo sonyo wewe. Hivi wewe unajifanya una laana eh? Na kwa taarifa yako huna laana kunizidi wewe. Nimekupikia chakula na vyombo nikuoshee mimi. Huo ustaarabu gani lakini mbona unakuwa wewe bwana unafanya mambo meusi, mambo gani unanifanyia hayo?
Ngoja kwanza Punga Sese, mbona hivyo? Sasa kuniita kote huko ndani kelele, utafikiri sijui nimefanya kitu gani, kumbe ni vyombo. Yaani niangalie juu mpaka chini. Ukiniona mimi naokosha vyombo. Mimi ninachojua ni kula, kujisomea na kwenda chuo. Hayo mengine mimi siyawezi. Kama kunipa chakula chako imekuwa shida, dada usinipe, sio lazima. Nitakula magengeni humo, nitakula mama ntilia humo, nikitoka chuo nitapitiliza huko huko nitakula, tusimangiane. Chakula nacho kitu cha kusimangia. Unaambiwa unyime vyote ila sio chakula wala maji. Hayo nitakuanza kunisimangia saizi chakula. Natafuta sababu tu za kutaka kunyima chakula. Una lolote.
Unajibaraguza saizi kwa sababu ushashiba, tumbo lako lishapata shibe, umesahau. Basi sawa, mimi ndio mjinga.
Na sio tu tumbo langu lishapata shibe. Nishashiba dada na chooni nishaenda.
Sasa nakwambia kwa taarifa yako, kaa utambua, kaa ufahamu. Yaani hivi vyombo hivi usipoviosha utakiona kibudu cha mlamba moto. Wema wangu mimi sasa kukupa chakula siuoni nilivyokupa chakula hiki. Sasa nakwambia hivi vyombo usipoviosha hivi Kidawa, utakiona kibudu cha mlamba moto.
Bana, hebu hata usimalize maneno. Hivi unavyoona saizi mimi muda wangu wa kusoma. Sina muda kabisa wa kuanza kujibishana na watu wazima. Kutaka kunikausha tumbo la uzazi, muda ninaojibishana naye hapa, ningeshaingia na zangu ndani kujisomea.
Huo muda wa kwanza kukaa hapa kujibishana na watu wazima. Mimi mambo hayo siwezi dada. Alafu wanasemaga utu uzima dawa. Wewe mwenzangu utu uzima wako ugonjwa. Maana mtu mzima wewe dada ni kikongwe kabisa ninavyokuona. Hizo makeup tu na mafuta ya mjini ndio yanakustiri hapo ninavyokuona. We mtu mzima lakini akili hapa hamna. We mdada wewe mtu mzima kushindana na mimi, eh? Mimi si mdogo wako kabisa. Ningechelewa kidogo tu ungenizaa, sio tu hata kuwa mdogo wako. Kwanza kushindana mimi kushindwa kuosha vyombo. Hem, niache bwana. Kama una kingine njoo uje unigongea ndani utaniambia. Lakini sio habari za vyombo. Maana kama kula nishakula, kushiba nishashiba na chooni nishaenda. Na naondoka kama ifuatavyo, sitaki leo.
Nyo, hayawani wa mwituni wewe. Hivi vyombo si umeshinda kuviosha, basi utajua hujui. Nakwambiaje kama vyombo umeshinda kuosha nisikuone mlangoni kwangu nakuja kuniomba chochote. Eti mimi msomi, kuna watu wamesoma mpaka madaftari yamechanika na hawana chochote. Wewe tangu uanze kusoma umepata kitu gani? Una nini wewe? Una nini ukitembea? Ngoja nikuonyeshe vyombo naviosha mimi mwenyewe. Naviosha mwenyewe, lakini mbona wewe utakiona kirudi cha mlama moto? Kukupikia nikupikie mimi, na vyombo nikuoshee. Haina manyepe manyepe. Na kusikiliza mwanafunzi wa chuo, maana tangu umeniita nimetoka nje hapa unajing'ata ng'ata, wewe unajing'ata ng'ata nini? Sema shida yako.
Dada yake huyo.
Si tu dada yake inaitwa Punga Sese au Punga na Mapunga Dangote au Punga na Punga na Kidoti.
Sema kijora chako pambe vipi? Nimekipenda, umependeza leo.
Nimedamshi eh?
Sana, eh?
Niambie shida yako.
Dada yake mimi Punga Sese, mwenzio nimetoka chuo hapo na ubao vipi? Nikasema kwa nini niteseke wakati dada yangu yuko hapa? Ndio nikasema nije nikwambie kama maana kuna muda nilikuona ulikuwa na nani nani hapa, ndio nikasema je nikuombe hata kijiugali kidogo tu nishtue utumbo.
Alafu kwanza tu ni ngoja kwanza mwanafunzi wa chuo. Alafu tu nikwambie mwanafunzi wa chuo, unikome kidogo kidogo hadi uzoee. Mimi na wewe hatuna undugu. Usiniite dada, mimi sio dada yako. Tumekutana kimjini mjini, tuishie kimjini mjini. Mimi na wewe sina ndugu. Mimi ndugu yako wewe. Kuna ndugu yako anafanana naye hata mmoja?
Punga Sese, Punga Sese, lakini kumbuka mimi nilikwambia wewe dadangu hiari na ulinikubalia.
Nakwambia.
Chakula kisitaki kutoa imani, chakula kisitaki kuvunja undugu wetu, usinigeuke saa hizi jamani. Hicho ni chakula tu.
Sasa chakula unaomba unanifokea.
Sikufokei Punga Sese, naomba.
Mimi chakula humo ndani hata sina. Kama uliona napika chakula, kile chakula nilipika chote nimempelekea mgonjwa Muhimbili.
Basi na
Nimebakisha chakula kidogo tu, kuna mgonjwa wangu mwingine yuko Mloganzila, inabidi nimpelekee chakula.
mimi baadaye jioni nitanunua vijichips hapo nini nitakuletea na vya kwako, lakini saa hizi nina ubao. Alafu nyumbani hata sijatumia bado hela. Kwa nilikuwa naomba unistiri tu.
Sawa, wewe ukawa utajilimbwasa chipsi vumbi, utajilimbwasa miogo vumbi kimpango wako, mimi sio shida zangu. Hilo ni tumbo lako. Siwezi kukuchagulia cha kujilimbwasa. Kuna jingine?
Mkiambiwaga dada wembamba wana roho mbaya mwe mnaelewa. Ndio kama hawa. Dada una roho mbaya, chakula ni mavi. Unanyima chakula utazikwa nacho. Ndio maana utii nyama. Kila siku unakula asubuhi, mchana, jioni, lakini unenepi dada, na utabakia hivyo hivyo.
Haya, wewe unaonenepa una nini hapo? Una nini cha kitu gani cha ajabu ulichokuwa nacho? Nyama zimekushuka chini kama utumbo wa tawala upo buchani.
Uchoyo acha. Acha, acha. Nyoa eti nyama.
Mahidia.
Dada we unalo. Dada niangalie mara mbili mbili. Wewe unaweza kushindana na mimi? We kuweza nakwambia?
Hebu bwana toka bana.
Nyo, niache ndio dada we unalo nakwambia we unalo.
Hilo la mchongo hilo la surgery.
We unalo eti la mchongo nionyeshe la kwako, muangalie, muone, muone.
Usinishike, wewe usinishike.
Umepigwa pasi we unalo. We unalo. Nyo. Ulale uamke, hata mchina wenyewe ukufikishia hapa, muangalie. Uchoyo tu, kana romba yako na uchoyo wako.
Nyo, nimenyoka, ningekuwa nimepinda nisingetoka.
Kwenda bwana.
Namshukuru Mungu na dokta mganga wako anamweka nukta. La mchongo hilo surgery. Bwana girl, na nilikuwa nasubiri tu unasa kwenye ndoano ya mvuvi, umenasa kwenye ndoano ya mvuvi. Hakuna chakula hapa. Ulishinda kuosha vyombo, leo nataka nikupe chakula. Mimi kama nani? Kwenda gera raia. I don't want peace. Hivi unajua faa, huyu mpangaji mpya, huyu mwanafunzi wa chuo anajifanya na laana. Sasa kama yeye anajifanya na laana, mimi na laana kumzidi, nitamuonyesha. Kwanza nikwambie, sifa zote chafu, sifa zote mbovu anazo huyu mwanafunzi wa chuo. Picha linaanza mchafu. Alikuja tu hapa majuzi kati kuja kuniomba chakula, nikampa chakula kwa wema, ajilimbwasa, najua huyu jirani mwenzangu. Basi wewe faa alichokifanya, kajilimbwasa chakula, hajaosha vyombo, hajafanya lolote, kaviacha vyombo huko nyuma vinang'ong'ona nzi. Hajajikuna kwa lolote.
Kitu kingine, tabia yake inanikereketa nafsi yangu. Faa. Kwa nini huyu mwanadada huyu mwanafunzi wa chuo akivaa kijola kwanza avae bila nguo ya ndani? Akivaa na muda mwingine hapa anatoka na kimtandio chepesi kila mbete mbete mama. Avae nguo yote ndani. Au wewe unaje?
Kumbe na wewe umemuona Funga Sese. Hivi kama mimi mwenyewe na mume wangu mwenyewe, unavyoniona mwenyewe ninavyojivalia hivi. Si usikaje kunichukulia mume wangu mimi yule.
Na uwe makini kweli Shogile na mumeo. Huyu ni tapeli. Huyu ni mwizi wa ume za watu. Mume wako atakuja kubeba juu juu hapa, ubaki mdomo juu kama samaki anakunywa, ubaki mdomo wazi kama samaki anakunywa maji. Hamad, nilichokuwa nakizungumzia ndo hicho kinatokea.
Nilikwambia.
Umejionea Faa, zungumzia ndo hicho hapo.
Sasa hivi.
Salama. Yaani yule itabidi aitwe.
Hii haiwezekani. Kweli lazima tumwekee kikao.
Ah.
Watu wana waume zao. Ye kama amekuja kudanga hapa, hapa hamna shughuli za kudanga. Kama kudanga kadange huko.
Eka ukiangalia mimi ndoa yangu mbichi mbichi. Ah, hapana.
Ngoja atoke kochoni, tumsubiri hapa.
Kabisa.
Tumpe vidonge vyake. Mahidiha.
Mahidia samani.
Hem, njoo kwanza. Kaa hapa kati.
Jamani.
Kaa hapa chini. Tumekuita hapa kwa jambo moja, tukupe vidonge vyako vilivyochanganywa na ndimu vikate shombo. Tabia yako kutuvalia hapa vimtandio hivi bila nguo ya ndani uiache. Kutuvalia hapa kijola bila nguo ya ndani uiache. Hizo tabia zako za chuo peleka huko chuo. Hapa hakuna wadangaji hapa, ninavyokuambia tena, kama unavyomwona huyo hapo Faa huyo, ndoa yake bado mbichi. Dada watu huyo mstaarabu tu mwenyewe ana apendagi tu mambo ya kuongea ongea. Ila hafurahishwi na tabia unayoifanya.
Mwambie huyo tena hata haina hajanifutika. Una haya.
Sio na nkodolea macho, hiyo tabia mundani hatuitaki. Ubadilike. Hemu ona kama hapa sasa hivi kavaa
Embu mwisho utakuja kunivua nguo.
Embu nini bwana uvae nguo ya ndani?
Umemaliza?
Tulikuanza tukukwambia.
Sasa sikizeni niwaambie kitu kimoja.
Utuambie nini bwana, usione kichaka ambavyo yashakubana. Nyinyi wanafunzi wa chuo baadhi yenu mnakuwa na mambo meusi kweli nyinyi.
One chance one goal ndio wenyewe walivyojiita hivyo. One chance one goal.
Tapeli mkubwa wewe.
Wanakuambia hivi, wakati mwingine elimu nao huwa inasaidia. Shoga yangu, nenda shule, elimu nayo inasaidia. Kwa sababu inavyoonekana unavyokuona wewe ndio unaimharibu huyu Faa. Wewe ndio unaimjaza ujinga. Hapa hapa hamna kitu. Shule nayo inasaidia. Alafu katafute kazi za kufanya. Mkatafute kazi za kufanya. Na mlikuwa mna kazi za kufanya.
Wewe mwenye kazi za kufanya mbona hujaenda chuo? Kama mimi na sina akili na mwenyewe una akili vile vile. Una akili.
Share kabisa unataka.
Umeipata pressure ya shamba. Na kanipiga cha uso mshezi mshezinyo huyu.
Umempatia shoga yangu.
Nakwambiaje? Milango iko wazi, silazimishagi ujirani. Mimi silazimishagi ujirani kabisa, ukitaka ujirani ufe na ufe tu.
Umempatia.
Nani?
Pole.
Faa. Kanipiga hapa cha uso, namba kanaangalia hata panado ndani kwako.
Pole sana.
Nimeza hata panado.
Sawa. Ila unampatia.
Toka kwa nipeleke hospitali. Wewe panga. Shida nini? Nilikuwa nasikia makelele unajipigia mwenyewe uko chumbani, kuna tatizo gani? Na mbona umejifunika joto lote hili?
Nikasese naumwa mwenzio. Yaani toka jana unavyoniona natetemeka tu. Alafu sasa, yani kila nikikojoa mwenzio naumia. Yaani
Tayari kishaumana hiyo UTI sugu hiyo. Na hao ni waume za watu. Tabia yako ya kuvaa vijora bila nguo ya ndani, tabia yako ya kuvaa vimtandio bila nguo ya ndani, itakuwa watu wamekuloga.
Sijalogwa. Nisaidie tu shoga yangu.
Sasa mbona unatetemeka hivyo kama chizi kakosea nyumba? Nini? Ndio unaumwa? Limekukuta jambo. Tulikuwa tunakwambia hapa, badilika tabia yako hiyo. Jeuri moto mama. Kimekupata kibudu cha mlamba moto.
Nisaidie Punga Sese.
Hebu mimi niondoke kwenye mambo yangu niende kwenye jambo langu. Kwanza nataka niende kwenye shughuli. Wewe ulikuwa unatuchamba hapa. Ah, sijui kitu gani? Maneno kibao, jeuri moto mama. Katafuta kukusaidia. Eh bwana niondoke. Niache, koma, niache.